Hujambo na karibu mtazamaji wa 2hearts Online TV. Karibu sana katika kipindi chako pendwa, kipindi cha kilimo. Na leo tumetembelea katika maeneo ya Chamanangwe, Wete, Pemba. Tumekutana na taasisi isiyo ya kiserikali, taasisi ya Zanzibar Nutrition Promotion and Practices Organization, ambapo tumekutana na mtaalamu wao ambaye atajitambulisha yeye ni nani, atatueleza taasisi yao, lakini pia atatueleza wanajishughulisha na kilimo cha aina gani. Ungana nami mtangazaji wako Rehema Shaibu Rebela hadi tamati.
Jina langu naitwa Suleiman Atik Suleiman, ni mratibu wa jumuiya hii isiyokuwa ya kiserikali ambayo inaitwa Zanzibar Nutrition Promotion and Practices Organization. Jumuiya hii inashughulika na masuala ya lishe.
Tumezoea kuona kabichi za kijani, lakini hapa tunajionea aina nyingine ya kebichi ya rangi tofauti. Unaweza kutueleza kuhusu aina hizi za kebichi?
Kebichi ziko za aina nyingi. Ukitembea shambani pamoja na hizi aina mbili unazoziona, lakini kuna cabbage za aina nyingine kule, ila kwa sasa tutazungumzia cabbage za aina mbili ambazo unaziona. Cabbage ya kwanza ni ile iliyozoeleka ya rangi ya kijani na ile mbegu inaitwa Tropicana. Cabbage ile unaweza ukazalisha muda wowote kwa sababu ni mbegu ambayo inakubali katika mazingira ya joto. Kupitia kitalu kutoka kuatika inakaa siku 19, lakini baadaye unahamishia miche yako shambani kwa muda mwingine wa miezi miwili. Kwa hiyo jumla inakuwa chini ya miezi miwili na chini ya miezi mitatu tayari kebichi ziko tayari. Miezi miwili na nusu kebichi ziko tayari. Lakini mbele yetu tuna kebichi za rangi nyingine ambazo ni za rangi zambarau, lakini maarufu tunaita red cabbage. Hii ni mbegu maalumu lakini inapendelea sana mazingira ya baridi. Kwa hiyo huwa inashauriwa kupanda mbegu hii kipindi kile cha kwa kwetu huku mwezi wa 6, wa 7 na mwezi wa 8 huwe unaivuna. Jamii hizi za cabbage kama zilivyo mboga mboga nyingine zina kiasi kikubwa cha madini na vitamini. Lakini tukija kwenye hizi rangi kuna vitu vya ziada ambavyo vinajitokeza. Kilishe huwa tunashauri watu wawe wanapata mboga mboga na matunda rangi tofauti, na ndiyo maana kupitia maonyesho haya unaweza ukaona shamba letu limesheheni aina tofauti za mboga mboga zikiwa na rangi tofauti, na zote tunafanya kampeni ya kwamba ziliwe ili watu wasiwe wanatumia mboga ya aina moja tu. Rangi ile unayoiona ya kijani carotenoid, lakini rangi hii ya zambarau anthocyanin, zote zinasaidia katika pamoja na uwepo wa madini na vitamini ndani yake, lakini zinasaidia katika kulinda mwili na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, hususan kuimarisha viungo vile vya ndani, mfano kama moyo, mapafu. Mawiki nazo ni jamii ya cabbage. Tunazo broccoli nazo ni jamii ya cabbage. Sawa, tunazo broccoli za aina mbili pale, nazo ni jamii ya cabbage pia. Sasa zote hizo ni muhimu katika mlo wa kila siku.
Na hizi kebichi zinaota katika maeneo gani haswa?
Kama nilivyosema awali kwamba jamii ile ya mwanzo ambayo mbegu inaitwa Tropicana imedisainiwa maalumu kwa maeneo ya kitropiki, maeneo ambayo yana joto. Kwa hiyo mbegu ile inaweza ikapandwa maeneo yoyote, na kwa maeneo ya kwetu Zanzibar visiwani, kwa sababu joto liko kubwa kidogo, ile ndio mbegu ambayo tunaipendelea sana, kwa sababu unaweza kulima muda wowote. Lakini mbegu hii ya rangi ya zambarau inapenda zaidi maeneo ya baridi. Kwa hiyo kwa Zanzibar huko kipindi ambacho huwa tuna baridi ambayo inaweza ikafeva uzalishaji wa namna hii ni kipindi cha mwezi wa 6. Kwa hiyo inashauriwa upande mwezi wa 6, mwezi wa 7 na mwezi wa 8 utakuwa unavuna. Lakini hapa kwa sababu ya maonyesho tumeona kuna haja ya kuzileta ili wakulima waweze kuona na wanajamii pia waweze kuona na kupata faida, ili watakapozikuta masokoni basi wawe wanajua kwamba ni miongoni mwa mazao muhimu au mboga mboga muhimu ambazo wanapaswa kuzitumia. Kwa sasa cabbage za namna hii pamoja na kwamba unazikuta sokoni, lakini zinatumiwa zaidi kwenye mahoteli. Zina watu ambao wanazinunua basi sio kwa matumizi ya nyumbani sana, wanapeleka katika hoteli za kitalii, na kule kwenye hoteli za kitalii tayari watalii wao wameshafahamu Kupitia kwao huko kwamba mboga za namna hii zina umuhimu gani katika kulinda afya zao. Kwa hiyo wakija kama wametalii sasa lazima wapate kitu ambacho kitaendelea kulinda afya zao, sio unakuja kutalii kustarehe halafu afya inazoofika. Na ndio maana zinapelekwa zaidi kwenye maeneo ya hoteli za kitalii.
Mtazamaji wa 2hearts Online TV, hadi hapa niseme sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rehema Shaibu Rebela. Usikose mwendelezo wa kipindi hiki cha kilimo. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare.
2hearts Online TV, fursa kwa vijana.